Umeona? Kwa hiyo mchungaji Yesu si mlisema yeye ndio. Ndio. Ndio alivyofanya, walimkamata saa ngapi? Ah, hongera yake. Mchungaji mwenyewe hata atilii maanani. Nipe hela ya vocha sasa, sina hela ya vocha. Sasa mimi nimeleta habari sana, niomba hela ya vocha. Kumbe mimi nimeweka kwenye nini? Kwenye diary nimeshaiweka. Kwa naanza kikao na mzee. Mzee una uhakika? Haya, si ndio mchungaji? Sasa nianze kufuatilia ng'ombe. Eliza upo? Nipo baba kabisa yeye haya. Mali nimeshafanya surprise. Tuko wapi? Nimetajibu niko ofisini kwako. Nikuja kusalimia tu. Shida iko wapi? Kuna shida? Hamna mzee. Sina nimesema. Katibu unataka karibu kwema sasa. Wamama wapigia simu, mchungaji wacha. Kuna dondoo hapa. Lakini hii inachezesha. Hii Biblia imeonyesha kwamba hivi usivumishe jambo usilokuwa na nini na uhakika nalo. Ah! Jamaa. Kia ibada tu. Nilimkuta nyumbani kwake. Kumbe jamaa kaenda kununua mkaa msela huyu. Sasa naye akishasikia kama ndio hivyo kanisa mimi nahama. Wewe mjinga ni. Uhame kwa sababu nini? Yaani walikuwa hivi ni tembea si mwanamke. Na mfalme akasemaje? Afe. Jamaa akaleta zingine tena, mfalme akageuka. Sasa unakimbia kanisa vipi? Si wacha sema jamani, kwani si mwanamke na mimi si mwanaume? Wacha tuoane. Dunia ijue. Unafikiri atarudia tena? Kuna mtu alikufukuza. Msikia mtu anapokula nyuma. Oh, mimi narudi, nimerudi kanisa. Ulifukuzwa? Nani alikufukuza? Ah, unajua tu maneno yafanyaje? Masikio. Basi afunge masikio, weka pepo usizibe. Tafuta dunia yako ambayo haina maneno. Tafuta dunia yako ambayo haina ushindi kupitia
Mateso.
au kanisani nimekuta viti viko na mchungaji ameshasema hamna kukaa hapa, viti mpaka pembeni. Haya, huyu dada kakaa huku, mimi nifanyeje? Kwa mimi nije huku basi nisikae hapa. Na mchungaji akamwambia wewe macho uone. Haya, atakuja hapa fie. Kule nyuma. Hii tabia tuko kwenye Injili, hii tabia nasema ikome. Hii tabia ikome. Mtumishi, nasema kuikemea hii tabia.
Naam. Amina.
Hebu usizushe vitu ambavyo sivyo. Acha. Mwanangu anapenda sana kulisikia ile anasema akisikia akiwa yule muha yule nyumbani mimi yule sijui itakuwaje. Mshapata tena mateso. Si ndio? Kwa sababu ni katibu. Sasa hiyo tunaoana. Baba fulani umechanganyikiwa. Tena mbaya zaidi atakwambia si huyo mtu wenu huyo anapita hapo.
Mnamwitaka mzee wa moto. Mimi nitaanza kuvaa hip hop sasa. Ya huyu ulisema auawe, wale waongo watu wako waliomtupa wapi?
Ambaye wamemtoa shimoni, ambaye wamemtoa shimoni.
Shimoni.
Naye hakosi atakufa, naye
Nasema pale ni hatari, ule ugonjwa ni hatari, anakufa. Sasa sikia mfalme akasemaje?
Pale alipo kwa sasa, pale alipo kwa sababu ya njaa, kwa kuwa hapana mkate Kabisa katika mji.
Kwa sasa hivi kwa sababu ya njaa hali, hakuna chakula. Nasema kabisa katika
Katika mji.
fikiri, yaani wamemzuia jamaa, hamna kula na baridi inaendelea kumpiga wapi? Zinaingia tumboni. Halafu imekukuta huna sababu zikatoka kanisani. Kwa mfano utoke hapa kanisani umepigika ile maombi, udako ukatumbukizwa kwenye mfereji, wakufungia kwenye mfereji. Haya, halafu anaweka nyuzi pwa, halafu ushinde humo, ulale humo, siku tatu, unafikirije? Akasema ndugu anakufa. Mfalme anasemaje?
Ndipo
Haya, akasema
mfalme akamwamuru Ebedmeleki Mkushi akisema, chukua
Mkushi akasema, nasema tuma watu na wewe watu
pamoja nawe watu 30, watu 30 toka hapa ukamtoe Yeremia shimoni.
toka ukamtoe Yeremia. Anatuma mtu kuja kukutoa, anatuma mtu kuja kukuponya.
Amen.
Haya, jikae tayari, pesa ya kutoka. Mungu ametuma malaika wa Bwana, Roho Mtakatifu anakuja, atakutoa hapo ulipo. Utalia tena, utaugua tena, utahuzunika tena, utakataliwa tena kwa jina
La Yesu Kristo.
wakamtoa hapo alipo, ameteseka wodini, hata kama figo zimeungua, nipeleka figo zingine ili akainuke kwa jina
La Yesu Kristo.
inabatilishwa mauti. Nasi hatukubali kuwa na mauti malangoni mwetu, tunabatilisha kwa jina la Yesu. Hakuna wakufa, tutamiliki zile baraka. Pokea baraka kwa jina la Yesu. Bwana akuinue. Rapaposaka
Nina
moja naye akaingia nini?
akaingia ndani ya chumba, akaingia ndani ya chumba, ndani ya nyumba, nyumba ya mfalme, chini ya gara, akatoa.
Akaingia kwenye kile chumba, ndani ya nyumba, nyumba ya mfalme, chini ya gara, kwenye kile chumba cha special ya mateso, akaenda kwa Yeremia. Yeremia upo? Akasema nipo. Ni kama unapotumwa na mchungaji, enda kafanye maombi, unakuta amelala kitandani, amewekwa hapo chini. Mwambie Bwana ana kusudi na wewe, leo ni saa ya kuinuka, ukapige hatua, achilia nguvu ya Kristo, maana aliyekutuma sio mchungaji, ni Bwana anatuma.
Amen. Amen. Na vitambaa vikuukuu
Na vitambaa vikukuu yaliyochakaa, jamaa akaanza kuunganisha, akasema Yeremia, akasema Yeremia wapi?
akamteremshia Yeremia, akamteremshia Yeremia shimoni kwa kamba.
Shimoni kwa kamba. Ndugu yangu, hivyo vitambaa kwanza ili amsitiri
Naye Ebedmeleki Mkushi akamwambia Yeremia, tia nguo hizi, tia nguo hizi, tia nguo hizi,
naye vibariki Yeremia. Nasema pokea hiyo nguo ya heshima na mamlaka
tia nguo hizi zilizotupwa na vitambaa hivi vikuukuu chini ya kamba,
zilizotupa na vitambaa hivi vikukuu chini ya kamba hiyo, halafu kwa
kwa pani, kwa pani.
chukua hiyo kamba, zungurusha hizo nguo vikukuu vingine, weka kwenye kwapa, pitisha hiyo nini kamba, yaani jifunge hiyo kamba kwenye nini, kwenye kwapa, halafu ili tusije kwa kukata. Nani anashuka kule? Kwa sababu alitupa kule. Yaani unapoteremsha unaenda moja kwa moja. Sijui ilikuwa imefika shingoni, mimi sielewi. Akasema pitisha kwenye nini?